Siku ya tarehe 28 hadi tarehe 30 mwezi huu kutakuwa na shughuli kubwa kabisa au maadhimisho ya siku ya kupinga madawa ya kulevya duniani. Kwa hiyo kitaifa yatafanyika mkoani Mwanza. Maadhimisho ya siku ya taifa ya kupiga vita dawa za kulevya hufanyika mwezi Juni ya kila mwaka. Kwa mwezi Juni mwaka huu kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 30, maadhimisho hayo yatafanyika kitaifa katika mkoa wetu wa Mwanza. Maadhimisho haya yatafanyika katika uwanja wa Nyamagana kuanzia saa 2 asubuhi. Siku ya tarehe 30 itakuwa ni kilele, lakini siku ya tarehe 28 basi saa 4 kutakuwa na ufunguzi wa maadhimisho haya. Kauli mbiu ya mwaka huu ya shughuli yetu hii ni wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Kwa nini tunaadhimisha siku hii ya kupinga, siku ambayo tunaitumia kupinga madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya? Kwanza ni kutoa fursa kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla kuweza kupata elimu mbalimbali kuhusiana na athari za madawa ya kulevya. Athari za madawa ya kulevya ni nyingi sana, siwezi kuzitaja zote, lakini mnafahamu. Mtu yote akitumia madawa ya kulevya, kwanza kisaikolojia anakuwa anaathirika, kiakili anakuwa anaathirika, kimwili pia. Lakini pia mtu wa namna hiyo ambaye ameathirika kisaikolojia, kiakili, kimwili hawezi kushiriki katika maendeleo ya taifa lake. Kuanzia saa 4 wananchi wao wameshafika katika uwanja wa Nyamagana, basi waweze kupata hotuba ya uzinduzi itakayotolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini siku ya tarehe 29 kutakuwa na kongamano la kitaifa juu ya tatizo la dawa za kulevya, na kongamano hili litafanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Siku ya tarehe 30 ndio itakuwa ni kilele cha shughuli hii, na matarajio yetu ni kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 30 kuanzia mapema saa 2 ili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan apate fursa ya kuzungumza na wananchi wa Mwanza kwa niaba ya Watanzania wote katika kilele cha maadhimisho ya siku hii. Watanzania wote, Watanzania walioko Mwanza, ili waweze kujitokeza mapema iwezekanavyo viwanja vya Nyamagana siku ya tarehe 30.
Yuboxtv.